Agano ni makubaliano kati ya pande mbili ama watu wawili ambao yale makubaliano yako na masharti, na yale masharti yakivunjwa kuna kuanga na kitu kinaitwa consequences ama matokeo, either mazuri ama mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ndoa ama mtu aliyeingia kwenye ndoa ameingia katika covenant ama katika agano. Iwe ni ndoa ambayo umeingia ya Kikristo ama ni ndoa ambayo ni ile ya kienyeji. Hiyo ndoa baada ya kuwa imevunjika, hiyo ndoa kama sio kifo kimewatenganisha, ujue kwamba there is consequences. Na leo hii watu wengi ambao walitoka kwenye ndoa hii wakaingia kwenye ndoa nyingine, wanateswa na zile angano ambazo waliziweka kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ambayo walikuwa nayo nyuma, ambayo walivunja masharti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio ndoa tu peke yake, ninaongelea kuhusiana na makubaliano yoyote ambayo mliyaweka na mtu kwa njia moja ama nyingine. Kama masharti yake hayakutimizwa, ujue kwamba there is consequences, ama kuna matokeo mazuri ama mabaya ambao yalitokea. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze mtu mmoja ambaye amewahi kuingia kwenye covenant ama kwenye agano, na huyu mtu anaitwa Ibrahimu. Nataka tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 15, tusome kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi, akasema, huyu ni Ibrahimu anasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, huyu ni Ibrahimu. Kwanza nielezee hapo nyuma alikuwa ndio ifike pale ni nini kilikuwa kinatokea. Ibrahimu alikuwa anamlalamikia Mungu akimwambia kwamba Mungu, haujanipea mtoto ambaye atarithi mali zangu. Na hii inakuanga ni moja ya jambo ambalo linasumbua sana matajiri, watu ambao wametafuta mali zao kwa kujinyima, watu ambao wamefanikiwa sana kimaisha, wanaanza kumuuliza Mungu, itakuwaje wakati ule ambapo nitakufa, wakati ule ambapo sitakuwapo duniani? Sasa Ibrahimu akaanza kumuuliza Mungu, ni itakuwaje baada ya kuwa mimi nimekufa, nani ambaye atakuja kurithi mali zangu? Alikuwa Ibrahimu ana mtoto lakini ako na mali mingi sana. Ndio sababu nimesema kwamba matajiri na kuanga hii ni jambo ambalo linawasumbua sana. Itakuwaje baada ya kuwa amekufa? Hata Nebukadneza, kwa sababu alikuwa ametawala utawala mkubwa wa Babeli, alikuwa ametawala dunia yote, alikuwa na shida sana kwamba akifa ni nini kitakuja kutokea baadaye, ni nani atakuja kurithi baada ya kuwa amekufa. Ni jambo ambalo linasumbua matajiri wengi ama watu wengi ambao wamewekeza sana katika huu ulimwengu. Sasa hapa Mungu anamjibu Ibrahimu. Ama hapa Ibrahimu anauliza Mungu akasema, E Bwana, kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 8 anasema hivi, akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Unajua hapa Ibrahimu alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba atapewa nchi ambayo alikuwa ameambiwa aende akae pale. Kumbuka kwamba Ibrahimu alikuwa ameambiwa na Mungu, toka katika nchi ya baba yako uende katika mahali nitakuonyesha. Sasa alipofika pale ameonyeshwa nchi ni kubwa, lakini ako na wasiwasi kwamba nimepewa nchi, nani atakuja kuirithi baadaye? Ndio maana anauliza Mungu, nitajuaje kwamba mimi nitarithi hii nchi? Lakini pia vile umenionyesha kwamba Mungu, ya kwamba watoto wangu watakuwa kama nyota za mbinguni, itakuwaje? Yaani nitaaminije? Sasa Mungu akaamua kuingia kwenye angano na Ibrahimu, na hii ndio angano ambayo nataka nieleze sasa kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15, nataka tusome mstari wa 9. Huyu ni Mungu anamjibu Ibrahimu, anamwambia hivi, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana jiwa. Sasa ili Mungu aingie katika covenant na Ibrahimu, alimwambia Ibrahimu ama ili Ibrahimu aamini ya kwamba haya mambo yote Mungu amemwahidi ni kwamba atampa. Alimwambia, niletee ndama wa miaka mingapi? 3.
Kwa nini anaitishwa ndama? Maana chochote ambacho kinatumikanga katika covenant ama katika angano kinakuanga na maana yake kubwa sana. Hiyo pete ya ndoa ambao mlifishana ina maana kubwa sana. Hayo mapenzi mlifanya pale mkiwa wawili yana maana kubwa sana katika angano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Ibrahimu ya kwamba niletee ndama wa miaka 3. Kwa nini ndama wa miaka 3? Ina maana kwamba Mungu alikuwa anajaribu kumwonyesha Ibrahimu ya kwamba kwenye hii angano ambayo tunaingia ndani yake ni kwamba watoto wako watahusika katika hii angano. Maana hakumwambia ng'ombe mkubwa, alimwambia ndama, maana ndama ni mtoto wa ng'ombe. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamaanisha simple that watoto wa Ibrahimu watahusika katika hii angano. Kwa hivyo hii angano itakuwa inamulika mpaka watoto wa Ibrahimu na sio Ibrahimu tu peke yake. Sijui kama naeleweka. Namba 2, akamwambia niletee, anamwambia kwamba na mbuzi wa kike, lakini pia akamwambia na mbuzi wa kike wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba niletee mbuzi wa kike wa miaka 3, lakini pia kondoo wa kiume ambaye ni wa miaka mingapi? Mitatu. Hapa Mungu alikuwa anajaribu kumwonyesha Ibrahimu tabia za watoto ambao watatokea kwake, ya kwamba kuna watoto ambao watakuwa na tabia ya mbuzi ambao ni tabia ya kurukaruka. Mbuzi ukimwacha kwenye eneo akule mahali hawezi akatulia, atakula kula, baadaye utampata kwenye shamba ya jirani. Kwa hivyo akamwonyesha tabia za watoto wake. Kumbe angano inakuanga inamulika kesho yako itakuwaje. Kumbe angano inakuanga inakufunganisha na kukuonyesha kwamba maisha yako na watoto wako na ya kesho yatakuwaje. Anamwambia niletee kondoo wa miaka 3. Na hapa ndio Mungu alikuwa anajaribu kumwonyesha kwamba kuna watoto wako ambao watakuwa na tabia ya kondoo. Lakini kwa nini kondoo wa kiume lakini wa miaka 3? Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kwenye utendakazi wake, akianza kutumia watu katika utendakazi wake, atatumia watoto wa kiume. Ndio maana utaona kwamba katika taifa la Israeli wanawake hawahesabiwi. Wanawake hakuna vile ambavyo tuna wanawakilishwa sana katika Biblia. Ndio maana unaona Yesu analisha watu 5,000, lakini maandiko yanasema wale walikuwa ni nani? Walikuwa ni wanaume peke yake. Unaona kwamba kuna kabila 12 za Yakobo, wote ni wanaume. Kwa nini wanawake hawapo? Wakati ule Yakobo alikuwa na watoto wa kike. Yule mtoto ambaye alireipiwa alikuwa ni mtoto wa kike, lakini hajawakilishwa pale. Kwa hivyo wakati ule Mungu anapoingia na agano na Ibrahimu, anamwambia ya kwamba nitafanya kazi kwenye hii taifa la Israeli sasa, ama kwenye hao watoto wako nitakuja, nitakuwa ninahusika sana katika kufanya jambo na katika kufanya mambo na katika kutenda mambo, nitatumia kabila la Israeli, nitatumia watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaeleweka. Lakini pia alikuwa anaonyesha tabia ya kwamba kuna wale watoto watakuwa na tabia ya kondoo na kuna wale watoto, yani anasema ya kwamba niletee kondoo mume wa miaka 3. Ina maana kwamba wale wanaume ambao watakuwa na tabia, kuna wanaume watakuwa na tabia ya kondoo na kuna wale watakuwa na tabia ya mbuzi. Lakini pia kwa nini Mungu anasema miaka 3 na sio miaka ingine tofauti? Miaka 3 huwa ina represent utatu wa Mungu ama ukamilifu wa Mungu. Kwa hivyo anajaribu kumwonyesha kwamba kwenye hii angano tumehusika, ama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu amehusika katika hii angano, na hakuna vile hii angano inaweza ikavunjika. Sijui kama naeleweka.